Chama cha ODM kiliandaa kikao cha wabunge wa mrengo wa Linda Ground unaoongozwa na kinara wa chama hicho Oburu Oginga na baadhi ya wanachama chini ya mrengo wa Linda Mwananchi. Kama anavyoripoti mwanahabari wa masuala ya siasa Ian Keitani, mkutano huo ulioafikia kuandaliwa kwa kongamano la kitaifa uliwapa wanachama wa mrengo wa Linda Mwananchi fursa ya kuweka wazi malalamishi yao ya kutoridhishwa kwa baadhi ya maamuzi ya vitengo tofauti katika chama cha ODM.
Mkutano huo wa chama cha ODM ambao tofauti na desturi ulifanyika kwenye majengo ya bunge uliwapa wanachama wanaodaiwa kuwa waasi chini ya mrengo unaoongozwa na Edwin Sifuna fursa ya kukutana ana kwa ana na wale walio chini ya kinara wa chama hicho Oburu Oginga. Sawia na mikutano ya hapo awali, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alisusia mkutano huo huku baadhi ya wandani wake wakihudhuria. Licha ya mkutano huo kuwa wa faragha, duru za kuaminika kutoka kwa waliohudhuria umedokeza kuwa migogoro chamani humo ilidhihirika wazi, baadhi ya maamuzi ya vitengo tofauti chamani yakiwekwa kwenye ratili. Wale wanaodaiwa kukaidi maamuzi ya chama akiwemo seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ambaye pia ni naibu kinara wa chama wakiibua maswali chungu nzima. Inaripotiwa kuwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi aliweka wazi kutoridhishwa kwake na baadhi ya maamuzi ya chama ikiwemo kung'atuliwa kwa katibu mkuu Edwin Sifuna, uamuzi ambao alidai ulifanyika bila kuwahusisha wanachama wote. Isitoshe, Osotsi aliibua maswali kuhusiana na chaguzi ndogo zilizofanyika na ni kwa nini baadhi ya viongozi chamani akiwemo gavana wa Kakamega Fernandes Barasa walionekana wazi wakipigia debe wagombea wa chama tofauti ikiwa ni pamoja na David Ndakwa wa UDA kwenye chaguzi ndogo za Malava. Swala lingine tata lililoibuka ni wapi vyama hivyo viwili ODM na UDA vitakuwa na wagombea iwapo wataafikiana kuungana, chama hicho kikishikilia kuwa sharti wapiganie viti vya ubunge vinavyoshikiliwa na chama hicho.
And we are telling any party that we are associating with, any party in this country that wants to associate with us, our parliamentary numbers are not negotiable. We can negotiate on anything, but not on our parliamentary strength. And they will maintain every parliamentary seat that they occupy today, either in the National Assembly or in the Senate, under ODM, and make it more. We want to increase our numbers in the next general election from what we have today.
Uamuzi wa kamati kuu kumpa Oburu Oginga mamlaka ya kushiriki mazungumzo na Rais William Ruto kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao ulijadiliwa kwenye mkutano huo, swala tata likiwa iwapo vyama hivyo vitakubaliana kuhusiana na ni wapi watakuwa na wagombea.
No, the negotiations, we have given mandate to our party leader. Even our constitution, the party constitution, gives him the mandate. So he's going to come up with a plan on how the negotiations will be handled, and he's going to share it with the National Executive Committee of the party. And all those issues you are raising of zoning and all those things will be part and parcel of the agenda of the negotiation.
Uamuzi wa kuunga mkono serikali na azma ya Rais William Ruto ya kuchaguliwa kwa awamu ya pili ukisababisha mipasuko chamani, wanachama wa mrengo wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Seneta Osotsi wamekitaka chama hicho kufanya mazungumzo kwa mapana kabla ya kutangaza maamuzi ya mwisho. Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.